Ni siku yao hapa.
Siku yao kina mama. Okay, sawa.
Mwimbaji lakini hakuimba hivyo. Sawa. Tukiwa tunaelekea kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, mtandao wa polisi wanawake TPF Net, mkoa wa Dodoma, tuko nao hapa ndani tuja kuzungumza haya na mengine mengi, lakini yale ambayo yameandaliwa kuelekea siku hiyo. Uncle BK, tuna ugeni hapa
Yes. Si tumwambie tu karibu, asante sana kwa kuja, lakini tunaamini leo tutaweza kuyafahamu mengi kutoka kwenye huu mtandao.
kabisa. Mgeni wetu karibu sana AFM Radio, habari za asubuhi.
Salama, asante sana.
Karibu sana. Na tuanze kwa utambulisho kwa yule ambaye atusikiliza aweze kujua tunazungumza na nani.
Kwa jina naitwa mrakibu mwandamizi wa polisi Grace Peter Salia, ni mkuu wa polisi wilaya ya Chamwino OCD, lakini pia ni mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake wilaya ya Chamwino.
Chamwino, mambo yanaendeleaje? Maana tangu tumetoka kitambo kidogo na tumeonana kamanda, ndio.
Chamwino Ikulu tunaendelea vizuri, hali ya ulinzi na usalama iko vizuri kabisa, wananchi wanaendelea na shughuli za uzalishaji bila tatizo lolote.
Tunaelekea siku ya wanawake duniani, maadhimisho hayo kilele hicho tarehe 8 Machi. Kuna yapi ambayo mmeandaa mtandao huu wa polisi wanawake?
Mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Dodoma ikiwemo na wilaya zake zote 7, kwa sababu kila wilaya kuna wanamtandao. Tumejipanga vizuri kwenye hii wiki ya maadhimisho ya kuelekea siku ya tarehe 8 mwezi wa 3. Tumejipanga vizuri kufanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo na kushirikiana na wenzetu wa afya, askari wa kike pamoja na wa kiume. Tumeshirikiana kwa ajili ya kwenda kupima yale magonjwa ambayo hayaambukizi ikiwemo presha na kisukari. Lakini pia hata wengine wamehamasika, wamepima pia ugonjwa wa HIV. Kwa hiyo shughuli zetu tunaendelea pale viwanja vya Field Force Dema, askari na askari wetu kutoka kitengo cha afya wakishirikiana na hospitali ya General wanaenda pale, askari wote wa kike pamoja na wenzetu wa kiume wako pale wanapima afya kwa ajili ya kuelekezi siku ili mtu kujua afya yake. Unaweza ukawa unafanya kazi kumbe afya tayari imeshatetereka, tayari sukari imepanda au imeshuka au presha imepanda imeshuka, unashangaa tu ghafla askari anaanguka anakufa. Lakini ndo tumetoa elimu kwa askari wa ndani ambao ni watumishi wetu kwenda kupima afya.